Anakuja kutembea, tutakuja kusoma labda siku ya Jumatatu tutafikia hapo, maana tutaona mambo 9 katika bustani ya Edeni, ndani ya nyumba zetu, ndani ya kanisa. Na ndiyo sasa hii ni Eden ambayo ni makao Adamu aliwekwa. Eden makao ambayo Eden Adamu aliwekwa na mke wake, wakapewa makao na walipewa na Mungu. Swali ni hili, mahali unaishi ulipewa na Mungu? Unaweza sema ndio, maana uliomba akakupa pesa ya kununua. Lakini ukweli hata ukiangalia vile ulinegotiate na mwenye kiwanja na vile ulifinya yeye, ni Mungu alikuwa anakusaidia kuendelea kufinya yeye mpaka upunguziwe, mpaka ingine hujamaliza kulipa, ni Mungu. Angalia Adam alinunua, angalia Adam alinegotiate. Uone mahali vile tunavyohangaika. Hata mimi mwenyewe nimejenga kanyumba mahali tunakaa na mke wangu, ambayo unaushangaa, unaona ndio ufikie mahali kamefikia na upakapake rangi ya kupendeza macho udanganye. Adamu hakupaka rangi, maua yatamanikayo yalijaa kila mahali, bustani yenyewe ilikaa fresh air, makao ambayo ndio inasema was a special place. Number 2, Eden.